Vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya kikosi cha Yanga, mambo tayari huko, wachezaji wanaoachwa mwisho wa msimu huu tayari wamewekwa wazi. Yanga tayari wamekamilisha dili la kocha ambaye atatakiwa kuja msimu ujao, lakini bado hajawekwa wazi. Lakini pia tayari kocha huyu ambaye anakuja anafahamika kwa kuwa anapenda kuwatumia wachezaji ambao wanatumia akili nyingi, lakini pia wachezaji ambao sio legelege. Hivyo kuna wachezaji ambao wanaachwa mwisho wa msimu huu, na hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao wanaachwa mwisho wa msimu huu. Metacha Mnata, golikipa ambaye lilikuwa ni chaguo la kwanza kwa kocha Cedric Kaze baada ya kushutumiwa na viongozi wa Yanga kwamba anapanga matokeo. Hivyo mwisho wa msimu huu tayari mkataba wake utakuwa umemalizika. Hivyo klabu ya Yanga haitokuwa tayari kumwongeza mkataba mchezaji huyu ambaye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliyewaaga mashabiki wa klabu ya Yanga, baadaye ujumbe ule akaja kuufuta. Hivyo Metacha Mnata moja kwa moja ataondolewa ndani ya Yanga mwisho wa msimu huu. Adeyum Saleh ndani ya msimu huu amekuwa hana wakati mzuri, amekuwa hapati nafasi mbele ya beki kisiki Yasini Mustafa. Hivyo kwa upande wake ameshindwa kuwa mpinzani sahihi wa Yasini Mustafa. Hivyo moja kwa moja ataondolewa mwisho wa msimu huu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Saidi Juma Makapu. Saidi Juma Makapu ambaye tangu mwaka 2012 yuko ndani ya kikosi cha Yanga. Ni mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu zaidi ndani ya Yanga. Hivyo Yanga wana mpango wa kumpeleka timu nyingine kwa mkopo kwa ajili ya kuendelea kuimarisha ubora wake. Ni beki ambaye yupo kwenye ubora. Tunakumbuka kocha Luc Eymael alikuwa anamwamini zaidi kwenye kikosi cha kwanza, lakini baada ya kuondoka nafasi yake ikawa ni finyu baada ya ujio wa kocha Zlatko Krmpotić, lakini vile vile kwa kocha Cedric Kaze. Hivyo mwisho wa msimu huu Yanga wamepanga kumuondoa. Lakini pia Zawadi Mauya. Zawadi Mauya, moja ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, lakini msimu huu umekuwa si mzuri ndani ya Yanga. Hivyo klabu ya Yanga ina mpango wa kumpeleka kwa mkopo kunako klabu nyingine, kwani ndani ya msimu huu licha ya michezo ya kwanza kuaminiwa na kocha Zlatko Krmpotić, lakini Cedric Kaze alikuwa hampi nafasi. Hivyo Yanga wana mpango wa kumtoa kwa mkopo kunako klabu hiyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima, safari ya Tanzania huenda ndio ukawa mwisho na kuelekea huko Rwanda kumalizia soka lake vizuri, kwani Yanga tayari wana mipango ya kuachana na mchezaji huyu ambaye walimuongeza mkataba, lakini bado nafasi yake ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu. Uwepo wa Saido Ntibazonkiza ndani ya timu umemfanya kuto kupata nafasi zaidi, lakini pia hata kama hayupo bado Haruna Niyonzima amekuwa hapati nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hivyo ataondolewa mwisho wa msimu huu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Michael Sarpong. Michael Sarpong ameshindwa kuonyesha makali yake, moja ya wachezaji ambao mashabiki walikuwa na imani naye, kwani alivyokuja kwa mara ya kwanza alionyesha kwamba ni mshambuliaji ambaye yupo kwenye ubora. Mchezo wake wa kwanza aliweza kufunga mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir, lakini pia dhidi ya Tanzania Prisons mchezo wa kwanza wa ligi aliweza kufunga, lakini baada ya hapo mambo yakawa ni magumu, yale makali yake yakawa hayaonekani. Hivyo Yanga wana mpango wa kuachana naye mwisho wa msimu huu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Waziri Junior. Yanga ina mpango wa kumpeleka kwa mkopo kunako klabu nyingine, mshambuliaji ambaye alifanya vizuri kunako klabu ya Mbao FC, lakini tangu ajiunge na miamba ya hapa nchini Dar es Salaam Africans ameshindwa kuonyesha uwezo mzuri, hivyo moja kwa moja atatolewa kwa mkopo mwisho wa msimu huu.
Sasa unawatazama Saidi Makapu, Zawadi Mauya pamoja na Waziri Junior ni mmoja wa wachezaji ambao klabu ya Yanga ina mipango ya kuwapeleka kwa mkopo, lakini pia Metacha Mnata, Adeyum, Haruna Niyonzima pamoja na Michael Sarpong kuna uwezekano mkubwa wakaondoka moja kwa moja ndani ya kikosi cha Yanga. Na hao ni wachezaji 7 ambao mwisho wa msimu huu wataondolewa, hivyo msimu ujao hawatakuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Je, kwa upande wako unadhani ni nani ambaye kaachwa na anaendelea kuwepo Yanga? Unadhani katika haya majina ambayo nimeyataja, wachezaji hawa 7 ni nani ambaye anastahili kuendelea kuwepo? Lakini je, ni mchezaji gani ambaye hajatajwa hapa unadhani naye alistahili kuondoka? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeiara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe subscribe ili tu pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.